Naam, ni matumaini yangu mzima wa afya. Karibu muda na wakati mwingine katika mwendelezo wa sehemu ya 10 ya simulizi inayokwenda kwa jina Alimtoa Bikra Binti Yake Bila Kutegemea. Kilichomkuta ni funzo kwa wazazi wengine. Usisahau kusubscribe chaneli yetu ili uwe wa kwanza kupata vipindi vyetu. Hii ni Simulizi TZ. Langu jina ni Mr. A Romantic. Karibu usonge nami mwanzo hadi mwisho wa simulizi hii nzuri kutoka hapa Simulizi TZ. Mara baada ya kudondoka, ndipo Hepi alimkimbilia moja kwa moja mama yake na kumuokota pale alipokuwa amelala. Alionekana amedondoka chini akiwa hana fahamu wala kujitambua. Baada ya kujaribu kwa muda mrefu kumgusa mapigo ya moyo, akagundua ya kuwa anahema, ila ilikuwa ni kwa mbali mno. Hepi alijikuta na roho ya kikatili baada ya kumwambia baba yake ya kwamba huyo ameyataka mwenyewe, huyu naye ameyataka mwenyewe. Kwani alikuwa wapi? Ametokea wapi huyu? Mpaka mtu anakuja hapa anataka kutufia na mapresha yake. Mambo gani haya bwana? Hapana, usiseme hivyo mwana. Wacha nitachunguza, Mr. Onesmo alisema huku akiwa amefika pale alipokuwa amelala mkewe. Ndipo waliposaidiana kumnyanyua, lakini alionekana kuwa ni mzito. Ndipo akamwambia, nenda kamuite Faraji tuje kusaidiana naye. Hepi alitoka na kuelekea moja kwa moja nje na kwenda haraka zaidi, akiwa amevaa kanga moja tu ambayo ilikuwa ikionyesha maumbile yake barabara aliyobarikiwa na Maulana. We Faraji, njoo, njoo haraka, njoo haraka. Dada, kuna shida kwani humo ndani? Embo, nimekwambia njoo, fanya haraka. Alitoka haraka tena mkuku mkuku, na alipofika ndani akamkuta mama Hepi yupo chini. He, jamani, kuna nini kinaendelea humu ndani? Mmeua au vipi? Wewe Faraji, hebu kuwa na adabu, shika upande wa kichwa huko, tumpeleke kwenye gari ili tumwaishe, kwani amepatwa na mshtuko, hivyo inatakiwa tumpeleke haraka hospitali. Alafu kama unavyojua na presha ya kushuka alionayo, ndio maana imepelekea kuwa hivi. Walifanikiwa kumuingiza kwenye gari kisha kumwaisha katika hospitali iliyokuwepo karibu yao kwa ajili ya matibabu. Walipokelewa kisha wakamuingiza kwenye chumba cha emergency tayari kwa kuanza matibabu. Hepi mwanangu, tumesahau bima yake, embu wahi nenda ukachukue, huku tunaendelea na matibabu. Bwana baba, mbona unahangaika naye hivyo? Kama wakufa siafe tu, ili tujidai na kufurahia mapenzi yetu. Unasemaje? Hebu kuwa na roho ya huruma binti yangu. Huyu ni mama yako aliyekuleta duniani. Baba, stop. Ameniwahi tu, ila laiti angechelewa ningemzaa mimi. Na tena sio mama yangu, kwa sasa ni mke mwenza. Upo hapo. Wewe unafikiri akipona ataenda wapi huyu? Au itakuwaje? Fanya kwanza nilichokwambia. Unazidi kunivuruga Hepi. Unazidi kunivuruga mwanangu. Si unajua sijapumzika toka nilivyotoka safari. Na hili sasa lililokuja kuibuka ni hatari. Ingawa nimetoka safari ndefu. Ndipo Hepi aliporudi nyumbani.
Na kumkuta Faraji ambaye alikuwa getini. Mama anaendeleaje Epi? Bado yupo kwenye chumba cha emergency. Bado hajazinduka mpaka sasa aisee. Da. Mungu wangu. Jamani. Ila haya yote Hepi wewe ndo sababu. Bila shaka kuna alichokiona na ndio maana akapata na mshtuko. Eh? Wewe unasemaje? Hayakuhusu. Utaenda kwenu nakwambia. Tena utaondoka sasa hivi. Ni bora niondoke. Ila ikiwa naikataa laana ambayo ipo mbele yangu, tena naiona kwa macho yangu. Unamaanisha nini? Eh? Epi alizungumza. Ndipo Faraji alimwambia, Hepi, wewe ni kama mdogo wangu, lakini kuna mambo ambayo sikuelewi wewe pamoja na bosi wangu ambayo mnayafanya wakati mwingine waziwazi mbele yangu, tena humu humu ndani. Wewe ni bado binti mdogo, ingawa una umbo kubwa na la kupendeza, tena una kila sifa tena stahiki za kuwa mlimbwende. Bila shaka nilishawahi kukwambia juu ya swala hili Epi. Ni bora ungekuwa na mahusiano na mimi, mtoto mzuri kama wewe, mwenye shepu marizawa. Mimi ni kijana mwenzako. Aise, ningekupagawisha sana na ningekupatia penzi zito, tena mapenzi matamu kuliko unayofanya na baba yako. Wewe ukome tena ukome. Wewe aliyekwambia mimi nina mahusiano na baba yangu nani? Epi, nimeona kwa macho yangu mawili mkinyonyana mate wewe na baba yako. Eh? Leo unanikatalia? Unanifanya mimi mtoto? Na kisha mkaanza kufanya mapenzi wewe na baba yako. Niliweka siri hii kwa muda mrefu, ila sasa itanishinda. Kama unataka iendelee kuwa salama siri hii, embu nipe na mimi. Na hapo pindi tu utakaponipa penzi lako, hakika nitakuwa kimya. Hivi wewe unajielewa kweli? Na unajua unachokisema? Embu acha mambo ya kipumbavu. Unanichelewesha kwanza mimi. Ilikuwa inaonekana mlinzi alikuwa akimuelewa sana Hepi, na chanzo hata cha kumwambia mama Hepi ni wivu tu, ili kuharibu mapenzi yao. Ingawa pia kutopendezwa na hiyo laana ya Hepi na baba yake, ndipo alijikuta akiingilia mambo ya watu. Hepi aliingia ndani na kuchukua kadi ya bima, huku upande wa pili Mr. Onesmo akiwa kwenye dimbwi zito tena kubwa la mawazo, akiwa hajui ni yapi anaenda kuyafanya juu ya mambo yanavyoenda. Ndipo simu ikaingia, na alipopokea alishtuka baada ya kusikia taarifa aliyokuwa ameipata kutoka kwenye simu hiyo. Alo, salama salama. Hii sasa ni saa 6 mchana. Zingatia, kabla la jua la jioni halijazama, inatakiwa utimize kafara yako unaotakiwa kuitoa. Tena zingatia hiyo imekamilika, vinginevyo usije kwangu. Babu, babu. Simu ikawa imekata. Ndipo Mr. Onesmo alizidi kupagawa. Jamani, nitafanya nini mimi sasa? Ila wacha nijaribu kufanya jambo moja. Aliingia mapokezi na kisha kumwomba namba ya nesi yule receptionist aliyemkuta pale. Tafadhali dada, naomba nipatie namba ya nesi yeyote aliyekuwa zamu. Kaka yangu, namba yake ni ya nini? Tafadhali dada, nina shida muhimu sana. Mgonjwa wangu anahitaji uangalizi wa hali ya juu tena wa kipekee. Mbona mtihani? Mr. Onesmo akaingia mfukoni na kufinyanga finyanga noti za 10,000 zilizokuwa tatu, kisha akampatia yule dada wa mapokezi. Ndipo akatoa namba ya nesi, na alivyoipata hakutaka kuchelewa, akaichukua simu yake kisha kumpigia huku akielekea kwenye gari lake. Habari, naitwa Mr. Onesmo. Bila shaka naongea na nesi kutoka katika hospitali hii iliyokuwepo katika eneo hili la Masaki, na jina lako ni Hidaya. Ndiyo, ni mimi. Sijui nikusaidie nini na namba yangu umeipata wapi? Nina shida muhimu sana. Nina mgonjwa yupo hapa hapa, mgonjwa wangu, hivyo naomba msaada wako, ila kama hutojali, naomba uje katika eneo hili la parking hapa kwenye Range Rover ya rangi nyeupe, utaniona. Tafadhali nakuomba sana dada yangu. Sawa. Hidaya alitoka moja kwa moja mpaka kwenye parking, na alipofika akamkuta Mr. Onesmo. Alipofika Mr. Onesmo alimuita, tafadhali dada, ingia tuongee, wala usijali. Akamfungulia mlango, kisha wakakaa na kuanza kuzungumza. Kama nilivyokuambia, nina shida muhimu sana, lakini pia kwa gharama yoyote ile nitakuwa tayari kukulipa endapo tu kazi yangu utaimaliza na kuifanikisha vizuri kabisa. Kazi gani kwani hiyo? Maana mimi nadili sana na wamama wajawazito. Oh, wow, asante Mungu. Wewe ndiyo mtu muhimu ambaye niliyekuwa na kuhitaji tena sana. Utanitekelezea hii kazi, hakika na kuahidi utojutia kukutana na mimi. Nitakupa chochote kwa gharama yoyote ile. Ninahitaji mtoto mchanga na nina shida naye leo. Kwa kiasi chochote kile cha fedha utakachohitaji, mimi nitakupatia. Oh, Mungu wangu, kaka yangu, hunijui, sikujui. Ghafla unaniambia mambo hayo, nitakuamini vipi? Huenda umetumwa na serikali kuja kutuchunguza. Hapana dada yangu, wala sio hivyo, usinifikirie vibaya. Hapana, siwezi. Kazi yako ni ngumu mno. Dada, usiwe na wasiwasi, nitakulinda. Ndipo alikaa kimya kidogo. Dada, usiwe na wasiwasi, nimekwambia nitakulinda. Ndipo Mr. Onesmo akatoa burungutu za noti za 10,000 zilizokuwa na thamani kama ya milioni 1. Hii ni kwa ajili yako, ya kusafisha njia tu, Mr. Onesmo aliongea huku akimshikisha zile pesa mikononi. Mikono yake nesi yule ilionekana ikitetemeka mno, akiwa haelewi nini cha kufanya. Alinyanyua mkono, pesa anatamani kuchukua, lakini akifikiria jinsi kazi ilivyo, alijikuta akitetemeka na kuweweseka. Hii ni sehemu ya 10 ya simulizi hii nzuri. Alimtoa bikra binti yake bila kutegemea. Ama kwa hakika kilichomkuta ni funzo kwa wazazi wengine. Je, Nini kitatokea? Je, Nesi atafanikiwa kupokea zile fedha? Na endapo atapokea, ni nini kitatokea? Na endapo atapokea, ni ishara ya kuwa yupo tayari kulitekeleza agizo hilo, au atakataa kupokea zile pesa? Songa nami upate kujionea kilichomkuta Mr. Onesmo. Usisahau kusubscribe chaneli yetu ili uwe wa kwanza kupata vipindi vyetu. Langu jina ni Mr. A Romantic. Karibu muda na wakati mwingine katika mwendelezo wa sehemu ya 11. Asante na kwaheri.